Lekule, ninafanya kazi na Foundation for Civil Society kama mratibu wa miradi. Kwenye zoezi letu la leo tunafanya tathmini ya mradi wetu ambao unaitwa Uraia Wetu. Ni mradi wa miaka mitatu ambao tumeanza kutekeleza mwaka huu 2024 23 na unaenda hadi mwaka 2024. Ni mradi ambao tunautekeleza Tanzania bara na visiwani. Tuna wadau, tumetoa ruzuku kwa wadau 15 ambao wanafanya kazi katika maeneo tofauti tofauti zikiwemo kwenye kanda, kitaifa, lakini vile vile tuna wadau wanafanyia kazi kwenye zile asasi zinazofanya kazi na masuala ya wanawake, vijana pamoja na watu wanaoishi na ulemavu. Leo tumekutana ili kufanya tathmini ya mdau mmojawapo ambaye anafanyia kazi eneo la Nyanda za Kusini, anaitwa Mtwangonet. Kwa hiyo tunaangalia ni namna gani huu mradi wa Uraia Wetu ambao lengo lake kwanza tunataka kujenga uwezo wa asasi za kiraia. Asasi za kiraia ziweze kufanya shughuli ambazo zitasaidia kuleta mabadiliko ya kisera, kwa sababu tunaelewa kwamba muktadha tulioko ni namna gani asasi za kiraia kunakuwa na mazingira ambayo ni wezeshi kwa hizi asasi za kiraia kuweza kutekeleza wajibu wake. Kwa hiyo moja ya kazi ambazo tunazifanya ni kuzijengea uwezo hizi asasi, kuona namna gani zinakuwa zinajiratibu zenyewe ili kuboresha kazi zao, lakini vile vile kwenye zile sera na sheria zilizoko na utekelezaji wa hizi sheria na pamoja na sera hizi, ni changamoto zipi zilizoko pale ambako kuna mapungufu, ni namna gani asasi za kiraia zinaweza zikajipanga ili kuweza kuyafanyia kazi hayo mapungufu. Kwa hiyo wenzetu wa Mtwangonet leo tunakutana nao, watatuonesha kwa upande wa kule Nyanda za Kusini ni kitu gani ambacho wamefanya katika kutekeleza huu mradi. Wamekutana na kina nani, mazingira ya kule yakoje kwa upande wa asasi za kiraia, kama kuna changamoto ni zipi, lakini vile vile ni namna gani wanafanya kazi pamoja na serikali na watunga sera ili kuona wanaweza vipi kuboresha mazingira, kwa sababu mwisho wa siku tunataka tuwe na mazingira ambayo ni wezeshi kwa asasi za kiraia ili kuweza kutekeleza wajibu wake kwa ufanisi zaidi. Huu mradi mfadhili mkubwa ni Umoja wa Ulaya ambaye ndio anayetufadhili, na sisi tumetoa ruzuku kwa wadau 15. Kwa mfano huyu Mtwangonet tumempa shilingi milioni 110 kwa ajili ya kutekeleza huu mradi kwenye kanda ile ya kusini. Na hao wadau wengine 14 wote wamepata ruzuku ya milioni 110 kila mmoja, ila kuna wadau watatu wale wa kitaifa ambao tumewapa milioni 145 kila mmoja. Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi kikubwa cha fedha ambacho kinatoka kwa ajili ya huu mradi, na malengo yetu tunategemea kwamba baada ya hii miaka mitatu angalau tuwe na asasi za kiraia ambazo kwanza zimeratibiwa vizuri zaidi, lakini tunategemea tuone mabadiliko ya kisheria, mabadiliko ya kisera na utekelezaji wa sera na sheria hizi, ili asasi hizi ziweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi na serikali waweze kuelewa ajenda yetu ni ipi na waweze kufanyia kazi mapungufu au changamoto zozote ambazo zitakuwa zimeonekana. Asasi ambazo tunafanya nazo kazi, kwanza tumeangalia swala la uwakilishi kwa sababu kama nilivyosema tunafanya kazi Tanzania bara pamoja na visiwani. Kwa hiyo tumeangalia kwanza wadau ambao tayari wana uzoefu kwenye haya maeneo. Na hawa ni wadau ambao vile vile Foundation for Civil Society wengi tumefanya nao kazi, tulishawahi kuwapa ruzuku kipindi cha nyuma. Kwa hiyo ni wadau ambao tuna uzoefu nao, tunaelewa kwamba wanaweza kufanya kazi, lakini vile vile tumetaka kupata wadau ambao tunajua kwamba watashirikiana na wadau wengine, kwa sababu mwisho wa siku tumechukua asasi 15, lakini mategemeo yetu ni kwamba hizi asasi 15 zitafanya kazi na asasi nyingine nyingi. Kwa hiyo utaona kwamba ni mradi ambao unaenda kufaidisha sio tu asasi hizi 15, lakini tunategemea asasi ni nyingi ambazo zitafaidika na mradi huu, na mwisho wa siku sekta hii ya asasi za kiraia itaimarika zaidi, lakini vile vile mazingira ya ufanyaji kazi kwa ajili ya hii sekta na yenyewe yatakuwa bora.
Mimi naitwa Fidea Rwanda, ni mkurugenzi wa taasisi ya Mtwangonet Mtwara, ambao tunatekeleza mradi wa Uraia Wetu uliofadhiliwa na Foundation for Civil Society, mradi ambao umeanza Julai 2023 na utaisha mwaka 2025. Ni mradi wa miaka mitatu. Mradi wetu unalenga kuangalia mazingira wezeshi ya asasi za kiraia kuweza kutekeleza majukumu yake pamoja na kushirikiana na serikali. Kwa hiyo tunatekeleza mradi huu kwenye mikoa, tunasimamia mikoa 7 ambayo ni Mtwara, Ruvuma, Njombe, Iringa, Mbeya, Songwe na Rukwa. Kwa sisi tunasimamia kanda ya kusini ya huu mradi. Changamoto ambazo tumeziona mpaka sasa ambazo asasi zetu zinakumbana nazo ni Uelewa mdogo kwanza kuhusu sera, sheria na miongozo mbalimbali, lakini pia swala la compliance. Sisi kama asasi tunataka kufanya compliance, tumeona ni mashirika machache sana yenye uwezo wa kufanya compliance kwa mujibu wa sheria za NGO, na hii inatokana na mashirika mengine kuwa machanga zaidi, hayana uwezo, kwa sababu hiyo compliance inahitaji utaalamu pia, kwa sababu tunafanya mfano kwenye swala la kuandika taarifa tunaripoti kwenye mfumo, lakini pia inahitaji pia rasilimali. Tunalipa ada kwa mwaka, tunalipa 50,000, ni kiwango kidogo, lakini ukiangalia kwa mashirika yale machanga bado kwao ni changamoto kuweza kulipa hiyo ada. Wanalipa lakini bado kwao imeonekana kama ni changamoto. Lakini changamoto nyingine ni kuingia kwenye huo mfumo. Sisi ambao angalau tuko mjini, wala tuko Mtwara, angalau tuna uzoefu kidogo, tunaweza kuingia kwenye mfumo, lakini yale machanga kidogo yanakuwa na changamoto kwenye kuingia kutoa ripoti zao, na sheria inataka tutoe ripoti, lakini wale ambao wako chini wakati mwingine chini au wako vijijini wakati mwingine wanakumbana na changamoto za kutokana na mifumo hiyo kutoweza kufanya compliance, na inayopelekea kwenda kulipa fine, kwa sababu usipolipa, mfano ada yetu sisi kwa mujibu wa taratibu ni shilingi 50,000 kwa mwaka. Usipolipa inapofika zaidi ya mwezi Aprili mwaka unaofuata, unatakiwa ulipe fine ya 100%. Ina maana unalipa sasa 100,000 fine. Kwa hiyo 50,000 na 100,000, 150,000. Kwa hiyo hiyo tumeona kwetu ni changamoto. Lakini kitu kingine, sisi wenyewe kama mashirika bado hatuna ushirikiano mzuri. Tumeangalia kwenye mikoa ambayo tunafanya kazi, hata ile mitandao haipo ambayo inatakiwa iratibu haya mashirika. Kwa pia ni changamoto na ambayo sisi kama mashirika, kama sekta tunatakiwa kuifanya kazi. Tuwe na umoja wetu na wote tuongee kauli moja. Kama tuna changamoto tuongee kauli moja. Kwa tusipokuwa na sisi wenyewe na umoja, sasa tukawa tusiweze kufika mbele zaidi. Tunapokuwa na ajenda yetu, tunatakiwa wote tuielewe na tuwe na ajenda hiyo ambayo ina ushahidi tuweze kuipeleka mbele kwa ajili ya kufanyiwa advocacy. Na ndio mradi wetu zaidi umejikita kuangalia changamoto ambazo sisi kama sekta tunakumbana nazo, tunaona kwa namna moja ama nyingine inakwamisha ufanisi wa kazi zetu au inakwamisha ushirikiano wetu na serikali. Ndio mradi wetu unalenga kuangalia hayo, kisha siku tuweze kuboresha hayo mazingira na sekta yetu ya Azaki na Azaki ziweze kufanya kazi zao kwa ufanisi na kuweza kufikia malengo. Na hasa tukiangalia malengo yetu ni kuunga mkono juhudi za serikali katika kuboresha maisha ya wananchi. Eneo la kujengea uwezo kama tulivyosema, maeneo ambayo tumeona na mapungufu ya kufanya advocacy, uchechemuzi, bado kuna changamoto. Kwa hiyo wenzetu wa foundation watajikita zaidi kwenye kutujengea uwezo kwa maeneo hayo, jinsi ya kufanya uchechemuzi wa masuala ambayo tunaona yanakwamisha ufanisi katika kazi zetu. Kwa hiyo tutajengea uwezo kwenye maeneo hayo, lakini pia maeneo ya kufanya compliance kama nilivyosema, lazima watu wanataka kujengea uwezo kwenye kufanya compliance. Usipofanya compliance unaweza ukapata mwisho wa siku ukaomba miradi, una pesa nyingi lakini unashindwa kutekeleza kwa sababu hujafanikisha swala la compliance. Kuna kulipa ada, kuna kuandika taarifa za kila mwaka, za kila robo. Kwa hiyo foundation wenzetu wanajitahidi kutuweka vizuri, tuwe vizuri kwenye maeneo, kwa sababu sisi tunafanya miradi ya advocacy. Ukifanya miradi ya advocacy lazima kwanza uanze kuhakikisha wewe mwenyewe uko vizuri. Yaani miradi ya kuwanyoshea wengine kidole, mara nyingi tunasema tuanze wenyewe kuja kujisafisha. Tuangalie sisi wenyewe tuko vizuri kwenye mifumo yetu ndani, kwenye kazi zetu tunafanya compliance. Kwa hiyo lazima, ndio maana foundation wanasema tuanze tufanye compliance ili tunapoenda kuongea na wenzetu nje, kusema kwa serikali kwamba tuna changamoto hii, sisi wenyewe ndani tumeshajiweka vizuri.